Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trendi katika masuala ya michezo ni kuhusiana na kiwango ambacho ameweza kukionyesha mshambuliaji wa klabu ya soka ya Azam na timu ya taifa ya Zimbabwe. Hapa tukienda kumwongelea mshambuliaji ambaye aliweza kujiunga katika dirisha kubwa la usajili ndani ya kikosi cha Azam, Prince Dube. Ifahamike uwezo wa Prince Dube umeweza kuwa mkubwa sana akiwa na umri mdogo. Tunaona kwa upande mwingine ameweza kuleta changamoto kwa mastrika wa ligi kuu Tanzania bara. Tukisema changamoto, Prince Dube ndiye kinara wa wafungaji katika mbio zile za mfukiatu kuwania kiatu cha mfungaji bora, kwa sababu yeye ameweza kufunga mabao 14 na anayefuatia ni Meddie Kagere kutoka Simba Sports Club akiwa ana mabao 11. Na ukimwangalia Prince Dube ni mchezaji ambaye ameweza kukosa michezo mingi kwa sababu ya majeraha ambayo aliweza kuyapata. Sasa turudi kwa kile ambacho mchezaji Prince Dube kwa sasa anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara. Ifahamike Simba wameweza kuingia katika rada za kutaka sahihi ya Prince Dube kwa sababu ukiangalia Simba msimu ujao wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo wanataka wapate wachezaji wazuri, wachezaji ambao wataweza kuisaidia klabu ya soka ya Simba kufanya vizuri na kuleta changamoto kwa wachezaji wengine. Ukiangalia kikosi cha Simba kwa sasa kina wachezaji wengi, lakini umri umekwenda. Ukimwangalia Meddie Kagere ni mchezaji ambaye mpaka sasa tunavyoongea ameweza kuvuka miaka 30, bila kumsahau John Raphael Bocco naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza nafasi ya ushambuliaji lakini umri umekwenda. Sasa turudi kwa kile ambacho ameweza kukisema bosi wa Azam, huu si mwingine ni Abdul Karim Amin, ambapo Abdul Karim Amin watu wengi hupenda kumuita Popat, ameweza kufunguka ishu ya usajili wa Dube katika klabu ya soka ya Simba, bila kusahau ni mchezaji tishio na tegemeo. Kwa upande mwingine ifahamike Popat ama Abdul Karim Amin, huyu ni bosi wa Azam, ameweza kusema hivi kwamba Prince Dube ni mchezaji mzuri na hataondoka katika kikosi cha Azam kwa sababu bado ana mkataba wa miaka miwili ndani ya kikosi cha Azam. Na kwa upande mwingine mpaka sasa ameweza kutumikia mkataba mmoja tu na msimu ndio hivyo unakwenda kumalizika. Lakini kwa upande mwingine tunajua mambo ya mikataba yapo, na huenda kama Simba wakapanda dau kubwa, huenda tukamshuhudia Prince Dube katika msimu ujao akivaa jezi nyekundu na nyeupe. Kwa upande mwingine biashara kati ya klabu ya soka ya Simba na Azam mara nyingi inafanyika vizuri. Tunajikumbusha team captain wa sasa wa kikosi cha Simba John Bocco alishawahi kuitumikia klabu ya soka ya Azam, lakini kwa upande mwingine aliweza kusajiliwa Simba. Tukiachana hiyo, Shomari Salum Kapombe ni miongoni mwa wachezaji ambao alishawahi kucheza Azam, lakini mwisho wa siku akarudi Simba. Ukiachana hiyo, Aishi Salum Manula ni mchezaji kutoka Azam aliyejiunga na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ukiangalia vizuri biashara kati ya Simba na Azam waga inafanyika vizuri. Turudi kwa kile ambacho aliweza kuzisema Zaka Zakazi, huyu ni msemaji wa klabu ya soka ya Azam. Kwa upande wake aliweza kusema kwamba kuna baadhi ya watu waliweza kumuuliza kwa nini wanamuuza Prince Dube katika klabu ya soka ya Simba, na wao mashao ni mashabiki wa Yanga. Zaka Zakazi aliweza kuwajibu na kusema kwamba mbona Yanga wao wenyewe wameweza kumwachia Bernard Morrison kwenda katika klabu ya soka ya Simba. Haruna Niyonzima vile vile naye aishie kutoka Yanga na kwenda klabu ya soka Simba, bila kumsahau Gadiel Michael Mbaga ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakicheza Yanga, lakini mwisho wa siku alitoka Yanga na kwenda Simba. Ni swali ambalo alikuwa akiuliza Zakazi, huyu ni afisa, ni mmoja wa wasemaji ndani ya kikosi cha Azam. Kwa hiyo kwa upande mwingine sakata la Prince Dube kujiunga na klabu ya soka ya Simba ndiyo hivyo. Bosi wa klabu ya Azam Abdul Karim Amin Popat ameweza kusisitiza na kusema kwamba mchezaji huyo bado ana mkataba na kikosi cha Azam, mkataba wa miaka miwili, na mpaka sasa ameshatumikia mwaka mmoja ndio anakwenda kumalizia. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji huyu kama timu inamtaka basi isogee mezani waweze kuongea, lakini kwa upande wao wenyewe Azam nao bado wanamhitaji mchezaji huyu kwa sababu Azam wanaijenga timu, na ukiangalia mwakani watakwenda kushiriki kombe lile la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na timu kubwa, timu ambayo itafanya vizuri katika mashindano hayo. Sasa kwa upande mwingine story ndio hivyo imekaa, lakini mwisho wa siku hela ndiyo inayoongea. Huenda Dube akavaa jezi nyekundu na nyeupe msimu ujao. Dondosha maoni yako kwa upande wako, unamkubali Dube kwa asilimia ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.